Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji na wapendwa wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya darasa la tiba la kijamii, ni mimi ndugu yenu Omar almaarufu Bihizi au Dr. Bihizi. Leo pia tuko pamoja katika chaneli yetu pendwa ya Masjidi Mtoro Online TV. Chaneli hii ni pendwa sana kwa sababu ina warekodi mashekhe mbalimbali na matabibu mbalimbali, hivyo kufikisha ujumbe na watu kunufaika kutokana na matatizo mbalimbali. Katika kipindi chetu leo cha darasa la tiba ya jamii, leo tutaangazia matatizo sugu kwa upande wa vijana, na wengi wetu tumepitia ujana. Kwa hiyo hili jambo litakuwa limewatatiza wengi sana. Jambo hili ni masturbation. Watu wengi sana wamekumbwa na hili tatizo la masturbation, ambapo baadhi yao ni vishawishi viliwakumba wakiwa wako maboarding, na wengine wameangalia katika mitandao, bimaana katika website za picha chafu wakaona. Na hili iko pande zote, kwa wanawake na kwa wanaume. Kwa wanawake inaitwa kupiga gita, kwa wanaume inaitwa kukwea mnazi au kunyonga au puchu. Maarufu ndiyo hiyo masturbation, kwa Kiswahili punyeto. Tatizo hili kwa wanaume linawaathiri sana baada ya kuwa ameoa. Wakati anafanya ana enjoy, anapata raha nzuri kabisa kubwa, lakini akishaoa ndio madhara yake yanaibuka makubwa kabisa. Miongoni mwa madhara makubwa ni maumivu yasiyoisha ya viungo na kuwa mvivu, mchovu, mlegevu. Unakuta hajiamini katika jambo lake analotaka kufanya, huwa na nyonde nyonde, mlegevu mlegevu. Sababu kubwa ni upigaji wa masturbation. Na masturbation inawaathiri sana vijana kutokana wanaona kuoa bado, sasa matamanio tufanyeje? Tuyapunguze kwa kufanya masturbation. Kwa kawaida na kwa ukweli, masturbation haipunguzi matamanio. Huo ndio ukweli wenyewe. Isipokuwa tu masturbation inakufanya uchochee, yani inakufanya uwe mteja wa hilo jambo la kuendelea kujichua, kwa sababu unakuwa unapiga mahesabu, kama kwa mkono hali ni hii, je, nitakapokutana mwanamke hali itakuwaje? Kwa hiyo unakuwa unazidi kuendelea zaidi na zaidi. Na pia masturbation zimegawanyika. Kuna wale ambao wanaofanya masturbation kwa kutumia sabuni, wengine mafuta, wengine wanatumia shombo ima ya samaki au ya nyama, na wengine wanatumia kavu. Na kwa wanawake kuna baadhi ya viungo wanatumia ima mikono au matango, wengine wanatumia ndizi, wengine wanatumia karoti na kadhalika, na wengine wanatumia hivi vifaa vya plastiki ambavyo vinauzwa madukani. Hivyo vyote madhara yake ni makubwa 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 mno kuliko manufaa. Utakuta mtu aliyefanya masturbation ana maumivu ya mgongo yasiyoisha, awe mwanamke au mwanaume, na matatizo ya mifupa yasiyoisha, yani bimaana hii miundi akitembea kwa muda inamuuma sana, Na pia hawezi kukaa mkao mmoja, yani bibana akae katika kikazi kimoja bila kubadilisha badilisha mikao, kwa sababu mifupa ya makalio inakuwa imelika, yani bimaana wakati wa upigaji imeathiriwa na ule upigaji wa masturbation. Sasa imepelekea ile mifupa kulika, kwa anakuwa anakaa inauma, anabadilisha mkao. Sababu kubwa ni upigaji wa masturbation. Kwa mwanaume akishaoa au wakati anapiga masturbation, huwa anavuta hisia au anavuta picha ya mwanamke ambaye hayupo. Sasa wakati anaivuta, anaisogeza mpaka pale mbele yake, mpaka anafika anako kusudia kufika. Sasa akishaoa ni kwamba ile picha ya kumvuta mwanamke ambaye hayupo inakuwa tena haiwezekani, kwa sababu mwanamke mwenyewe huyu hapa live. Kwa hiyo ule upande wa kuvuta picha inakuwa haupo. Sasa atasema afanye ile tendo la ndoa, kwa kuwa ameshazoea kuvuta picha ya mwanamke ambaye hayupo, sasa hisia inakuwa kali kiasi kwamba akishaingia tu pale kwa mwanamke anakuwa ni mwenye kufika papo hapo, kwa sababu ngozi ya mkono ni ngumu na pia ni baridi, ambapo ngozi ya mwanamke ya sehemu za siri ni laini na pia ina joto. Kwa kiasi kwamba uume ukifika pale kwa mtu aliyefanya masturbation, hapo hapo biashara inamaliza. Na jambo jingine, inakuwa imevuruga mfumo wa hisia. Kwa hiyo akifika tu pale, ile hisia inamtuma kwamba hii ndio ile sehemu yenyewe, lakini ikishafika inaona mbona ni tofauti na mwanzo. Kwa hiyo inakuwa anamaliza jambo lake papo hapo. Na kwa wanawake inapelekea hata akifanya tendo la ndoa asihisi ladha ya aina yoyote. Wanawake wengi walioko kwenye ndoa ambao waliopitia hili jambo la masturbation ni kwamba wanafanya tendo la ndoa kwa kuwaridhisha tu waume zao, lakini sio kwamba wanapata ile hamu au wanapata ile ladha ya tendo la ndoa. Wanawake wengi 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 sana hili jambo limekuwa likiwashughulisha sana, na baadhi wametumia dawa mbalimbali, lakini jambo liko pale pale. Kwa sababu gani? Ili jambo liweze kutoka ni mpaka kwanza warekebishe hisia, mfumo wa hisia ule ulioharibiwa. Ukisharekebika mfumo wa hisia, basi hapo sasa kwenye upande wa hisia kunakuwa kumekaa sawa. Baada ya hapo sasa panatakiwa anatumia dawa nyingine kwa ajili ya kuondosha madhara yote yaliyosababisha masturbation, bi maana kwa upande wa mifupa kurudisha ile kalsiamu ambayo iliyotolewa kwa wingi. Na pia kwa upande wa wanaume huwa kuna tatizo la misuli kulegea. Utakuta mwanamume aliyefanya masturbation akishafika sehemu kwa mke wake, uume tu ukishaingia hapo hapo tayari unaweza kunywea hata asiendelee na tendo, kwa sababu ile misuli imesha legezwa, yani bi maana imenywea, imelegea, kwa hiyo haiwezi kufanya jambo lolote. Hili limepelekea wanaume wengi sana sana kutumia dawa nyingi sana sana za kuongeza nguvu za kiume. Watambue, au mtu yote aliyepitia masturbation atambue yeye hana tatizo la nguvu za kiume. Tatizo alilonalo ni madhara yaliyosababishwa na masturbation. Kwa hiyo kinachotakikana, anatakiwa atumie dawa za kuondosha yale madhara ya masturbation, ambapo yakishaondoka yale madhara ya masturbation, kiuhalisia nguvu zake zitarudi moja kwa moja. Na hata akitumia, hata kama hazijarudi moja kwa moja, akitumia dawa yoyote ya kuongeza nguvu za kiume, baada ya kuwa ameshatumia dawa ya kuondosha madhara yaliyosababishwa na masturbation, basi nguvu zake zinarudi moja kwa moja na anakuwa imara kama awali. Kitu kingine kinachowasumbua sana watu wa masturbation, utakuta mtu amefanya masturbation, anafika muda sasa anataka kuacha, kwake inakuwa ngumu. Kuna kitu inaitwa arosto, kwamba hii ndio ya mwisho, kwamba nafanya hii ndio ya mwisho, hii ndio ya mwisho. Kwa hiyo nikifanya hii sitafanya tena. Kwa hiyo inaenda hivyo, baada ya muda tena, labda baada ya siku mbili tatu tena ile hamu inamjia, anasema hii tena ndio ya mwisho. Kwa hiyo hili jambo limekuwa likiwatatiza watu wengi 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 sana waliopitia masturbation. Kwa njia za kusaidia ili uweze kuepukana na, kwa wewe mfanyaji wa masturbation uweze kuepukana na hilo tatizo na uweze kuacha kabisa, ni baadhi ya njia chache ambazo ukizifuata hilo tatizo utaondokana nalo. Kwanza, epukana na upweke.
Yaani bi maana usipende kukaa peke yako chumbani peke yako, na usipende kukaa chooni muda mrefu sana, usipende kukaa bafuni muda mrefu sana, na usipende kuoga hali ya kuwa uko uchi wa mnyama, yani kama vile ulivyozaliwa. Bi maana oga ukiwa umevaa nguo kama boxer au chupi, au kwa wanawake wanaweza kuoga amevaa ile nguo ya kulalia, au kwa mwanaume pia wanaweza kuvaa tamsuli. Hiyo itakusaidia kukupunguzia ile msuguano kati ya mkono na viungo vya uzazi, ambapo kama umeoga hivi hivi kawaida itapelekea ujichue, lakini ukioga una kizuizi, bi maana hapo utakuwa umefanikiwa kunako hilo. Jambo jingine ni kutumia mafuta ya zaituni na mafuta ya miski, unachanganya, unakuwa unapaka kwenye ubongo. Sababu ya kupaka kwenye ubongo, kwanza inarejesha kumbukumbu, kwa sababu mtu wa masturbation kitu cha kwanza kinachopotea ni kumbukumbu, anakuwa msahaulifu sana. Kwa hiyo inarejesha kumbukumbu na pia inarejesha hisia, ile hisia ambayo inapelekea baadhi ya wakati unakuwa unajihisi dolodolo. Kwa hiyo ukiwa unatumia mafuta ya zaituni ambayo yaliyochanganywa na mafuta ya miski, kwa unapaka kwenye ubongo au kwenye kisogo na kichwani, hiyo hali inatoweka. Na muda mzuri wa kupaka ni kila baada ya kuoga na kabla ya kulala. Kwa na jambo lingine tena ambalo unaweza kulizingatia ni kujiepusha na vitu vinavyopelekea ushawishi, bi maana vipindi vya TV, vile vya miziki miziki, au kwenye upande wa simu masuala ya website ambazo za ngono au wale wenye magrupu ya ngono, kujiepusha nayo. Na kwa upande wa magazeti, yale magazeti ya udaku kuepukana nayo, kwa sababu yale ni kishawishi kikubwa sana kinachopelekea wewe ukafanye hiyo masturbation. Kwa watu walioathirika na masturbation, kwa upande wa wanawake kuna vyakula ambavyo panatakiwa mtumie ili vikusaidieni kwenye upande wa kurejesha hisia, yani bi maana kuondosha yale madhara yaliyosababishwa na masturbation. Inabidi uchukue tende, uchukue na unga wa ubuyu, uchukue asali, uchukue maziwa, uchukue kuna dawa inaitwa Super Munawara, uchukue na miski. Hivyo utaviloweka pamoja usiku kucha. Asubuhi utablendi, ukisha blendi utakuwa unatumia glasi moja kutwa mara tatu. Ukitumia ndani ya wiki moja, kwa kiwango kikubwa cha yale madhara yote yaliyosababishwa na masturbation yataondoka. Na kwa upande wa wanaume ambao walioathirika sana na masturbation, ili kuondosha madhara yaliyosababishwa na masturbation, inabidi na wenye vifaa vinaendana. Unachukua ubuyu, unachukua asali, unachukua maziwa, unachukua pamoja na mbegu za maboga, unachukua na dawa inaitwa Super Munawara, unachukua na asali. Hivyo unaviloweka kwa muda wa masaa matatu. Kwa mwanaume unaloweka masaa matatu, sio masaa 12. Mwanaume unaloweka masaa matatu, kisha loweka ndani ya masaa matatu, lakini tende wewe umeshazitoa kokwa. Baada ya hapo utablendi. Ukisha blendi utakuwa unatumia kunywa glasi mbili kutwa mara tatu. Bi maana ukitumia asubuhi, utatumia mchana, utatumia na jioni. Au ukitumia asubuhi unaweza kutumia jioni, ukatumia na usiku kabla ya kulala. Ili zoezi litumie kwa muda wa wiki moja mpaka wiki tatu, sababu ili misuli ya uume iliyoathirika iweze kuimarika na kujengeka. Alafu hapo hapo chukua mafuta ya miski, uchukue na mafuta ya zaituni, alafu chukue na asali. Viwango viwe sawa. Mafuta ya miski kwa kuwa ni ghali, unaweza kuchukua nusu dozen. Kwa hiyo ukachukua na asali milizi 50 pamoja na mafuta ya zaituni milizi 50, ukachanganya pamoja ukakoroga. Ukishakoroga, chukua na unga kijiko kidogo cha dawa inaitwa Super Munawara, utachanganya, utakuwa unaupakaa ume, usichue. Unaupakaa asubuhi wakati unaenda kwa shughuli zako na usiku wakati wa kulala. Kwa kufanya hivi inaondosha ule msinyao wa misuli ambao unapelekea uume ukiingia katika Tendo la ndoa, wakati unafanya tendo la ndoa ukishaingia nani katika uke unanywea na kusinyaa, hilo tatizo litaondoka kwa kufanya hivyo. Kwa leo nimependelea kuongelea hii tatizo la masturbation kwa sababu ni tatizo sugu sugu sana, kwa sababu vijana wengi ndipo wanapopitia, na kwa upande wa wale wanaosoma boarding huwa na kawaida ya kwenda vyooni kushindishana nani anarusha zaidi, anarusha mbali. Kwa hiyo ni jambo ambalo utakuta yeye alikuwa hana hilo jambo, ameenda shule amekumbana nalo, limemwathiri. Baada ya kumwathiri amekuwa na yeye ni mteja, na yeye anakuja mtaani anawaathiri na vijana wengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea leo, kesho, kesho kutwa. Hivyo tujitahidi sana kulidhibiti kwa upande wa kuwafuatilia vijana wetu na kuwadadisi, na kwa wale walioathirika kuweza kuwafanyia matibabu waweze kuondokana na hilo tatizo. Kwa leo napenda niishie hapa, wapenzi watazamaji wa chaneli yenu pendwa Masjid Mtoro Online TV. Hivyo mlikuwa nami ndugu Omar au almaarufu Dr. Bihizi. Kwa wale watakaotatizika na utayarishaji wa dawa au hawakuelewa, wanaweza kuniuliza kwa namba zifuatazo: 0715 52 49 46 au 0787 52 49 46 au 0767 52 49 46. Niwatakieni utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.